Mwambie tena inawezekana leo kubadilisha mtazamo. Mwambie tena inawezekana leo kubadilishiwa maisha. Sema ameni kama vile unanielewa. Haleluya, haleluya. Ninazo habari njema za Yesu Kristo aliye hai, na Mungu amenituma kwenye anga la Iyunga nilete habari ambazo sio za ukoo wangu, ambazo sio za familia, ambazo sio za familia yangu wala ukoo wangu. Amenituma Yesu mwenyewe nilete ufalme juu ya habari njema zinazohubiriwa. Na Biblia inaniambia jioni ya leo, ninaposoma neno, Biblia inasema Yesu akaingia kwenye lango la mji, kwenye lango la mji wa Naini, akakutana na mwanamke mmoja mjane, mama aliyefiwa na mtoto wake. Makutano mengi walikuwa wamekusanyika wanamfuata Yesu, na Biblia inasema na kuna kundi la pili linatoka upande ule linakuja upande huu. Wengine wamebeba maiti wanaenda kuzika, wengine wametoka na Yesu wanapeleka habari njema kwenye lango la Iyunga. Wamekutana na Yesu ya kwamba yuko mwanamke hawezi kufa, yuko mtoto hawezi kufa. Yesu ameingilia kati ile kesi ambayo inazuia maisha yako. Pe Yesu vigeregere kama unaelewa. Kwenye lango la Iyunga yuko mama analia. Kwenye lango la Iyunga yuko mwanamke analia. Watoto wamekimbilia baa, watoto wamekimbilia kwenye mapagara, watoto wamekimbilia kwa waganga wa kienyeji. Analia, anauliza, lini Bwana utatokea? Leo tunakutana kwenye lango la mji wa Iyunga ya kwamba yote yanawezekana kwa kila anayeamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nasema hivi, Yesu akatokea kwenye lango la mji. Yesu akatokea kwenye lango la Iyunga. Yesu akatokea kwenye lango la Iyunga. Vigeregere atokee kwako leo. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Alipotokea akakutana na watu wanalia. Wengine wanasema huyu mama alijivuna na mtoto wake. Wengine walisema huyu mwanamke alijivuna kwa sababu amesomesha. Wengine wanasema bora amekufa. Hii jeuri ya huyu mwanamke leo inaisha. Yesu anayeonekana alipomwangalia yule mwanamke anakuta analia, machozi yake hayakomi. Watu wameishaonyesha vidole kwamba leo tukizika tumezika kabisa, wala kuna kinachoendelea juu ya mwanamke huyu. Biblia yangu inaniambia Yesu akamwonea huruma. Alipomtazama akamwonea huruma, akalifuata jeneza, akalifuata jeneza, akaligusa, akamwambia kijana inuka. Na yule kijana akainuka. Wambea walishangaa sana, waliotamani aliye walishangaa sana. Imekuwaje haya? Imekuwaje haya? Ni Mgalilaya, ni mtenda maajabu. Yesu yupo Iyunga, Yesu yupo Iyunga. Jioni ya leo Yesu yuko hapo. Yeah, Yesu yuko hapo. Akatokea akaligusa jeneza, akasema kijana inuka, na kijana akainuka. Wale waliosema tunaenda kuzika wakashangaa. Ghafla maisha yanabadilika. Aliyelaaniwa amebarikiwa, aliyepotea amerudishwa.
Aliyezika amegeuka tena. Aliyepoteza tumaini, Yesu akarejesha tumaini. Iko ndoa naongea nayo, iko familia naongea nayo, yuko mama naongea naye, yuko mtu naongea naye aliyepoteza yale matumaini, yuko mtu naongea naye. Adui zako wamesema wanaenda kuzika, adui zako wamesema sasa basi, yupo jioni ya leo. Sijui kama unaelewa, sijui kama unanielewa. Nasema uko mtu unaelewa, nasema uko mtu unaelewa. Sema yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Liko tumaini tena kwa mti uliokatwa, liko tumaini tena kwa mti uliokatwa, kwenye huduma iliyoharibika, kwenye maisha yaliyoharibika, kwenye ndoa iliyoharibika, liko tumaini. Nimemleta Yesu asiyechagua, asiyebagua, asiyelala usingizi, asiyesahau. Yupo Yesu aliye hai. Tuna Yesu, watu wa Iyunga, pokea Yesu wewe. Acha kulia, acha kulia mwanamke, acha kulia. Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Leke sakarabo, yupo hai Yesu. Na mhubiri Yesu anaishi, na mhubiri Yesu mwenye pumzi, na mhubiri Yesu alienda Golgotha, na mhubiri Yesu asiyechakachuliwa, na mhubiri Yesu asiyedharaulika, na mhubiri Yesu mwenye heshima. Hata watu wangekataa, hata dunia ingekataa, msalaba uko pale pale. Hata dunia ingegeuka, watu wangebadilika, Yesu yuko pale pale. Waliokuacha ni wapenzi wako, sio Mungu. Aliyekuacha ni mume wako ameibiwa, hajakuacha Mungu. Waliokuacha ni jirani zako, hajakuacha Mungu. Waliokusahau ni wazazi wako, lakini sio Yesu aliye hai. Anaongea na wewe unanielewa. Marafiki wanakuacha, unalia na shida. Dunia imekuacha, unalia una shida. Lakini leo namsema Yesu aliyetangaza maisha ya watu, amebadilisha maisha ya watu, amebadilisha hatima na neema. Yesu, Yesu, haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, unajua hiyo sura wachawi wanaiwazia. Mwangalie tena, mwambie hiyo sura wachawi wanaiwazia, hicho kibali wachawi wanakiwazia. Usifikiri huo mwili wanauangalia tu, unatingisha unaondoka, mtoto wa kike. Unafikiri wanakuangalia tu, wanasubiri upate mabaya washangilie. Na ndio maana Yesu amenileta hapa niseme mabaya yatawapata wao, alafu wewe unakuja kwa Yesu aliye hai. Nasema kama unaelewa ya kwamba hivi yoyote aliye na Yesu harogeki, hateseki, hangaiki. Aliye na Yesu harogeki. Wachawi wanaelewa, waganga wanaelewa, wazee wanaelewa. Karamoshakata, nasema hivi, Yesu ni Bwana, anaishi hata leo. Wangekuwa wakukuloga, wangekuloga zamani. Wangekuwa kukuua, wangekuua zamani. Wangekuwa kukutesa, wangekutesa zamani, lakini walishindwa. Upo mkono wa Yesu, upo mkono juu yako, unakulinda. Unaamka, unaamka na Yesu. Unaenda kwenye biashara, unaenda na Yesu. Au unaingia ofisini, unaingia na Yesu. Tunaimba kwaya, tunaimba na Yesu. Tukilala, tunalala na Yesu. Wanashangaa umeamkaje wewe, wanashangaa umeamkaje leo. Ni Yesu amekutendea, ni Yesu ameleta afya, ni Yesu amekupa pumzi. Haleluya! Salimia jirani yako, mwambie huo mwili ulionao watu wanakupigia mahesabu wewe. Anasemaje? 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 Eti mimi nina shepu bwana, kuokoka ni ujinga. Asubuhi tunakukuta maviatu merara, hiyo shepu huna, wameshaondoka nayo. Mungu ni Mungu tu. Kijana wa Iyunga eti naogopa nikiokoka bebi wangu ataniacha, eti nikiokoka nitaonekana fara. Acha ujinga wewe, ratiba imeshabadilika, maisha yameshabadilika, amebaki Yesu na heshima yake.
Nakaza mwendo.
Angalia wewe, naongea na wewe unanielewa. Hawa wamama wanaoruka step hapa wangekuwa na VVU wangeruka, wangekuwa na kansa wangeruka. Chaka maneno wewe, nilikwambia tu Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Jana nimesema Mungu hana upendeleo. Ameokoa warefu, ameokoa wafupi, ameokoa Wanyakyusa, ameokoa Wahehe, ameokoa Wachaga, ameokoa Wapare. Hana upendeleo. Sio kama wapenzi wako. Saizi akikaa na wewe anakwambia I love you baby, kumbe jioni ana baby mwingine, usiku ana baby mwingine, jioni ana baby mwingine. Amekuja kwako kwenye ndoa, amechoka, yuko hoi. Vijana wa Iyunga wanaelewa, wamevaa suruali ziko mpaka humu, nguvu za kiume zote zimenyonywa na chini mahaba. Umepiga goli moja tuko hoi, miayo kama yote. Nafikiri unatania. Muulize yule unayetoka naye, muulize kwamba vipi mimi ni mwanaume au sio mwanaume, atakwambia hii ni suruali tu. Naongea na wewe kama unaelewa. Nenda kamuulize yule unayelala naye. Unaogopa eti kuokoka, unasema eti ni ushamba. Waliokoka wamepoteza mwelekeo. Mwanangu, ukikaa na Yesu wewe, wake zetu wanaelewa, iko heshima. Amekaa na mtu aliye na maana. Wewe kama unaelewa.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Shalom, shalom. Oh, nasema tena shalom, shalom. Yuko mtu mmoja anaelewa vile naongea, vile naongea. Jana nilikwambia usiangalie wanaoingia kanisani wanaigiza, wanakunywa kidogo, wanazini kidogo, hao maisha yao hayana neema ndani yao. Lakini angalia watu ambao wamembeba Yesu vizuri, wana maisha yao vizuri, wana uhakika na Yesu aliyembeba. Wachawi wa mjini wanaelewa.
Yesu Kristo ni mwamba. Ni mwamba. Oh, Yesu Kristo ni mwamba.
Haleluya, haleluya. Watu wa Iyunga, haleluya. Pigia Yesu makofi vile unaelewa. Sema ameni kama unaelewa. Sema ameni kama unaelewa. Sema ameni kama unaelewa. Kama sio Yesu ungekuwaje leo? Kama sio Yesu wewe ungekuwa wapi mama? Ulivuka barabara ulitoka salama. Ile ajali walikufa wengine. Uliingia meta ulitoka salama. Una pale uliona watu wanakufa. Kuna neema imekubeba na shetani anashangaa, imekuwaje? Mbona tulitoga? Mbona tulitega? Imekuwaje? Waliona Yesu hawarogeki rufaa, hawarogeki mkoani, hawarogeki Meta, hawarogeki Mwanjelwa. Wapo na neno la baba yao.
Kwa Yesu kunono, kwa Yesu kumenoga.
Sema amen. Sema amen. Unaelewa hiki ninachokwambia? Mimi nimeokoka nikiwa kwenye familia ya watu wachache. Lakini nimekuwa huko Nilishakufa sipo tena. Nakupa ushuhuda unaweza kukusaidia. Lakini tangu nimeingia kwa Yesu, wakanielekeza namna ya kukaa, wakanielekeza namna ya kuishi, wakanielekeza namna ya kukaa na wazazi wa kiroho. Kwa hiyo nimekaa kwa Yesu, nimepata ndugu wengi kuliko ukoo wangu tena, nimepata shangazi kuliko ndugu zangu tena, nimepata marafiki kuliko ndugu zangu tena, nimepata mababa kuliko ndugu zangu tena. Tulia, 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 tulia. Nimepata ukoo ulioongezeka. Nasema hivi, hata nikilala hospitali leo, anakuja bishop anaingia, anakuja bishop anaingia, anakuja bishop anaingia. Mpaka manesi wanaulizana, huyo na ukoo wenye hera kiwango gani? Kumbe ukoo wangu mimi hauna hera, hauna maisha, lakini Yesu amenipa ndugu, amenipa mama, amenipa mashangazi, amenipa marafiki. Ni Yesu, ni Yesu. Sema amen. Maringo yetu ni Yesu, na maringo yetu ni Yesu. Sema ameni. Mwangalie jirani yako, mwambie ni Yesu tu wewe. Mwambie fuatilia ukoo wako, nani ana hela, nani ana magari, nani ana hoteli, nani ana nyumba nzuri, nani ametulia kwenye ndoa. Mamkubwa wako analia, shangazi yako analia ndoa, mama yako analia ndoa, bibi yako naye analia ndoa. Haiko amani kwenye hiyo familia. Sasa wewe ambaye uko hapa, usipoteze neema ambayo Mungu amekupa. Anataka abadilishe maisha yenu kupitia wewe ambaye uko hapa, abadilishe historia ya ukoo wako. Leo tunaonekana kama watu wenye maana, ni Yesu tu Baba. Tunaonekana kama ni watu wenye heshima, ni Yesu tu Baba. Leo hii kuna kijana kama amefungwa pale wapi, pale kituo cha polisi, akiwekwa pale pap, anaweza kaenda babake asitoke, anaweza kaenda shangazi yake asitoke, wakaenda wenye hela asitoke. Akiingia tu bishop, dakika chache. Wewe angaliaga wewe, Sunera anachokiongea, anafika, oh, mimi ndiye kijana huyo anayeabudu aliyekuja hapa ni kijana wangu. We mchungaji umekaje na jambazi? Sasa ndio kazi yangu mimi kuchonga watu walioshindikana, tabia zilizoshindikana. Mimi ndio baba yao mlioshindwa kuyatibu nyie kimwili, kiroho nipo daktari. Tunakuelewa baba, tunakuelewa. Pamoja na magwanda yao yanasema baba tumekuelewa, baba tumekuelewa. Utasikia Lusajo yuko huko ndani, Lusajo, Lusajo toka haraka, baba yako amekuja, baba yako amekuja. Sio baba aliyekuzaa wewe, sio baba aliyekutungisha mimba. Baba anayethamini maisha yako, baba anayelala na wewe kwenye njaa, baba anayekuvumilia, baba anayekutazama. Bwana, naongea na wewe unanielewa.
Ni Mungu, ni Mungu.
Sema ameni kama unaelewa. Na ndio maana tunawaambiaga washirika, acheni dharau kwa baba zenu wa kiroho. Kuna siku utauona umuhimu wa huyu mchungaji unayemwona fara, unayemwona ueleweki na unaona kama eleweki. Kuna siku utaelewa maana ya wazazi wako wa kiroho. Subiri ukae pembamba. Hayaja kukuta sikakuwa gamo. Waulize majeuri, hasa kama kuna mchawi hapa jitokeze aulize, nilipoenda kumloga mama fulani aliyekuwa na mimba, alikutana na sura ya nani? Sio ya mume wake, alikutana na sura ya baba wa kiroho. Inasema hapa sio mahali pako, hii nyumba sio ya kwako, huyu mtu sio wa kwako, nenda kwingine, hapa ni salama. Na waliondoka, walikimbia, maana Yesu anaheshimu neno lake. Kwa baba, sema amina kama vile unaelewa. Inua mkono wako juu, sema kwenye lango la Iyunga ambalo limeshika vijana, limeshika wanawake, limeshika wazee, limeshika waume za watu, limeshika ndoa za watu, tunawaita leo, tunawanyang'anya wale makahaba walioiba ndoa, tunanyang'anya. Sema, sema kwa sauti, sema nanyang'anya walioniondolea raha.
Sikia nikwambie rafiki, hayupo rafiki mwingine kama Yesu Mnazareti aliye hai. Yeye ambaye akikupenda hatoi kasoro, yeye ambaye akikuita hatoi kasoro, yeye ambaye akisema amesema. Anaongea na Watanzania. Haleluya, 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 haleluya. Yuko mtu anasema inawezekana leo. Sema tena, inawezekana leo. Mimi sio wa kulogwa. Mimi sio wa kulogwa. Mimi sio wa kulogwa. Ukishakaa na Yesu haulogeki ovyo ovyo wewe. Mchungaji, naomba maombi. Amekuja mwanaume ambaye simjui usiku. Amekuja mchungaji, nimekuta nimetafuta, nimetafuta, nimetafuta kote mchungaji. Mchungaji. Mchungaji, mchungaji, mimi sielewi naongeaje huku kuna vidonda mchungaji, mchungaji. Daktari anakuambia tulia mama. Tulia tu, tulia. Na huku mchungaji. Uvimbe uliokaa hapa ninauchukua na urudisha kwa kahaba aliyetengeneza umwe anyang'anye ndoa yako katika jina la Yesu. Uwe na amani mama, sema amen. Nenda chooni pale kajiangalie kama uvimbe upo. Haya mchungaji. Baba mimi sijui nisemaje. Mimi baba mimi sijui nisemaje. Mimi baba, mimi baba nakupenda. Upako wako unanivuta. Mama sema imekuwaje? Hamna, kimeyeyuka. Ndio. Sema amen. Haya mambo ya upande wa pili hauwezi kumwambia rafiki yako kwamba eti kuna misha imeota. Hauwezi kumwambia jirani yako kuna misha imeota. Hayo mambo huwezi kumwambia mpenzi kuna misha imeota, lakini baba wa kiroho utamwambia, atatunza siri yako na utakuwa salama. Anasema hivi, kwa Yesu ni raha, ni raha, ni raha, ni raha. Lekesokarababa. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Ni Yesu peke yake. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Mwambie jirani yako, ukikataa wokovu umekataa ndugu walio na maana na heshima. Uongo kweli? Uongo kweli? Leo mimi hapa mfano mshirika si anasafiri, anaenda Mbalizi kwa mchungaji, nimesikia pastor kwa Pastor Mgogo, namwandikia barua, huyu ni mshirika mwaminifu kwenye kwaya, kwenye ibada, kwenye zaka. Naomba watu wa Mbalizi mukampokee Bishop Mgogo. Mgogo anasema amen. Baba, mimi nimetoka kule Mbeya, nimefika hapa, barua yangu inajieleza. Naambia amen. Mzee wanakaa na baraza lake, wanasema mama Mwakitwangire kutoka Nguja anasema 1 2 3 ni mwaminifu wa ibada. Moja, mama karibu, kaa hapo, endelea kufanya kazi ya Bwana. Tumesikia hapa ulikuwa ni mzee wa kanisa, fanya kazi ya Bwana hapo, Mungu akutunze sana. Watuletee utaratibu wao sasa kwamba huyu ni mzinzi wa mtaa. Tunawaandikia wazinzi wote wa Iyunga kwamba mpokeeni huyu, akizini analala mpaka kwenye mitaro. Ziko barua hizo, zipo, kwamba huyu ni mume wa mama fulani, akilewa anapotea nyumba, anasahau mpaka kitanda, mpaka watoto. Tunaomba warevi wa Tunduma mumpokee baa zote, maana huyu mtu ni mnywaji mpaka raha. Ziko barua hizo, utazipata kwa watu wenye akili na heshima peke yao. Naongea na wewe unanielewa. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, mwambie wewe rudi kwa Yesu wewe.
Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Uongo Bishop, si unaelewa baba? Si unaelewa? Yule binti yako alipojifungua pale hospitali, si amelala pale, si amelala pale, mama yake alikuta, baba yake alikuta, lakini anakuta asubuhi asubuhi mzee wa kanisa na chupa ya chai. Hawajakaa sawa, katibu wa kina mama na chupa ya chai. Hawajakaa sawa, mwenyekiti wa kwaya na chupa ya chai. Mchana wanashangaa wazee wa kanisa na maotipoti. Wanaingia. Hawajakaa sawa, wainjilisti kanisani na chupa ya chai. Hawajakaa sawa, wachungaji na sisi tunaungana, kuna mama amekaa pale, tunaenda sha. Manesi wenye akili wanasema da, huyu dada ana neema ya ajabu kiwango gani? Ana ukoo mkubwa kiwango gani? Ameweka chupa pale mpaka anagawia wengine kwenye zile hodi. Kwa nini? Kwa sababu ana upendo wa Mungu aliye hai. Yesu amempenda, amemletea watu, amemletea marafiki, amemletea watu wenye maana. Wewe kwa Yesu wewe. Mwambie jirani yako kuna ndugu wa maana. Sema mwenyewe. Sema mwenyewe. Mimi hapa Iyunga hayupo mdogo wangu, hayupo babangu, hayupo rafiki yangu, lakini hapa nina ndugu wa maana. Yaani hapa nina familia ya maana. Ili kitokea lolote hapa nainuliwa kwa heshima. Maana Yesu amenipa watu ambao leo watanivuna, watanisaidia, wakiniona nina madhaifu watanibeba. Lakini wewe uliyekataa wokovu, hata jirani yako anasema sio na hama lini, nyumba uliyopanga wanasema sio unatoka lini. Huna heshima, huna heshima, huna heshima. Naongea na wewe, sema, sema kwa Yesu kuna heshima yake baba. Unajionaje mwanangu? Binti anaimba kwaya akikaa kwenye kioo akijiangalia namna hii, anasema Mungu, mimi uliniumba, lakini kipindi kile najiuza na sikuwaga hivi. Ona Mungu, hapa kuna dimpo, kumbe na mimi nina dimpo. Yaani Yesu anaanza kurejesha waizi walioiba hadi jino la sirini. Si mnaelewa nyinyi? Kwani hamuelewaki? Waulize wanaimba kwaya, waambie tuna out. Yaani kuna tunakwenda. Uwanja unapatikana, sura inakamka. Utafikiri kamke kambunge hivi. Kumbe yani ni mwanakwaya tu mmoja hivi ambaye hata nyumbani kwao hakueleweki. Ila amekuja tu kwa Yesu, losheni nakubali, bodrai nakubali, mafuta ya kupikia nakubali.
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi yako mengine bado, ila natambua.
Tendea mengi nimerudi. Ha! Wewe tulia, tulia, tulia. Tulia. Unaamsha vilivyolala. Tuna siku nyingi mwanangu hapa. Tuna siku nyingi hapa. Unaamsha aliyolala. Sasa unanielewa mwanangu? Unanielewa ninayekwambia? Nasema unanielewa? Yuko mwanangu mmoja pale, yuko pale. Jennifer unakumbuka? Yuko mama mmoja alikuja, kalio moja ili alifanyi kazi, moja linafanya kazi. Yaani ameamka tu asubuhi, anakuta mishe moja ikariki, moja inakaa. Baba. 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 Nini mwanangu nini? Huku baba kama kumepoza hivi. Sasa umepita rambaramba. Sasa mwanangu mbona vipi tena? Yaani baba mimi nisaidie baba, nisaidie. Tunawaambia mjage kwenye ibada, mnasema ratiba zimejaa mchungaji. Ah, okay. Nikasema Mungu, hao wenye ratiba nyingi watafanya kazi yako usiku. Huyu ni mmoja wapo. Hey. Mchungaji, naambia sasa wewe mwanangu kama una akili timamu, hilo ni kalio. Mimi nashikaje? Nishike kwenye wao kwa baba katika jina la Yesu. Kwa mwanangu tulia tu. Nimuite mtu ambaye atashika hapa mimi kwa niaba. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Ukilala bila Yesu shida. Haya makanisa watu wanayachukia, wanaongoza kuyachukia ni wachawi wa mtaa, maana wanajua yana madhara usiku. Makanisa yanaleta nuru kwenye mtaa. Uongo kweli? Uongo kweli?
Nasema uongo kweli? Juzi tulikuwa na kongamano pale kanisani, wakachukua mishe ya dada wachawi, wakachukua mishe ya binti, bibi huyu akachukua mishe ya binti akawa nayo yeye, akachukua mishe yake yule bibi akaweka kole binti. Wewe sasa unakumbuka wamebadilisha mishe. Mwanaume amerudi jioni, anapita mla anakuta mbona hii njia kama pana. Mwanaume asema mbona sikuelewi mama, sijui tu na mimi. Sema amen kama unaelewa.
Mafuta, Yesu nipake mafuta.
Asante, asante. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sasa tukaona watu wa mbinguni kwamba wewe bibi yule amechukua mishe. Kuna wazee wamechukua mishe, wamebadilisha mtoto wa watu. Binti ndoa inalia. Unaweza kukuta naongea hapa kuna mtu kama ameshafanyiwa hivyo. Mwanaume kila siku analalamika. Wewe mama nani vipi? Mwanao kama uwanja wa mpira hivi. Naongea na wewe kama unaelewa. Tukasema hivi, Yesu wa mbinguni. Ehe, sasa sikia Yesu. Ehe, Yesu ananiambia ndio mwanangu, nalitazama neno la. Yaani ungetaka kuelewa Yesu ni mbabe, tunaweza tukaongeza kimo cha huyu jamaa. Anatamani awe kama mimi hapa. Anamtukuza Mungu hivyo hivyo alivyo kamanda. Tukasema Yesu, huyu dada analia. Yesu, huyu dada amebadilishiwa mishe. Tunarudisha, tunarudisha. Sio mama, mnaelewa? Binti asema najisikia mkojo hapa pamejaa. Kaambia ndio mishe narudi mwanangu, tulia hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu kibofu. Unaelewa ninachokiongea? Wamama mlipo, mupo, mupo, mupo. Ngoma imekaa kaka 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 kaka. Shoti imekaa binti akafanya tu. Zombi mtu. Yesu amekutana naye. Ngoma imerudi. Jioni jamaa anapita kwenye ile barabara ya pipeline. We mwanamke leo vipi? Mbona kama vitu vingine kabisa? Yaani screws ziko kama zote. Binti ananena na kwa lugha kama endelesika. Haya. Amekuja na sadaka ya shukrani. Anamshukuru Bwana, mishe imegeuka imerudi. Unaonaje jioni ya leo wewe ambaye kila usiku wanahamisha, kila usiku wanaitoa, kila usiku wanaihamisha? Leo geuka kwa Yesu wa salama. Geuka kwa Yesu wa salama. Pe Yesu makofi mengi kama unaelewa. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Unajua kama tatizo haliko kwako ni lepesi. Likikushika unaongea lugha zote. Mungu akusaidie kama unanielewa. Mungu akulinde kama unanielewa. Bwana alete wokovu kwenye maisha yako. Bwana akaokoe binti yako. Yesu aokoe kijana anayeteseka. Yesu aokoe mwanamke anayelia. Yesu aokoe mwanaume anayelia. Kama unanielewa mahali uliposimama juu, lazima mji huu kwenye lango la Iyunga Yesu alete matuo. Yesu achilie malaika kwenye anga la Iyunga. Sema amina. Sogea taratibu mahali hapa kwenye madhabahu. Tunaenda kumwambia Bwana chochote kimeibiwa, chochote kimepotea, chochote kimeharibika, tunakirejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko Yesu mtenda maajabu. Ukienda naye nyumbani mwako, iko raha ataingia naye. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu nitaingia ndani yake, takula pamoja naye, talala pamoja na yeye. Kama ukisikia sauti ya Yesu jioni ya leo, awezaye kurejesha amani iliyopotea ni Yesu peke yake. Awezaye kurejesha furaha iliyoharibika ni Yesu peke yake. Arejeshaye tumaini Lililoondolewa. Wako watu wana shida, watu wamevaa tu hizi nguo lakini wana shida. Watu wamelala tu kwenye nyumba zao lakini wana shida. Watu wamekaa kwenye biashara lakini wana shida. Ni Yesu hajapatikana kwao, ni Yesu hajaonekana kwao. Waliona Yesu wanaielewa inayoongea. Amani ni jambo la msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ikiondoka amani, kila kitu kimeondoka. Ikiondoka amani, kila kitu kimeondolewa. Shetani akishatoa amani ndani ya mtu, hawi mtu tena, anakuwa ni mwanadamu mwingine kabisa. Ndio maana unakuta unawaza kujiua, unawaza kunywa sumu, unawaza bora ukakimbilie mahali pengine, nyumba yako naiacha. Ni kwa sababu shetani anaelewa kwamba wewe ni nani. Wakikuharibu wewe, wameharibu watu wengi kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu anaandaa mikutano, anaandaa ibada kama hizi ili kumsaidia mtu mmoja Iyunga, ili aweze kurejeshewa ile amani iliyopotea kwa miaka mingi sana. Angalia, kila mmoja yuko hapa na kila mtu ana siri ya kwake ambayo hawezi kumwambia mwingine. Kila mtu ana shida ya kwake. Wanadamu wameshindwa, wengine mpaka kwa waganga wa kienyeji wametoa mpaka masadaka yao, lakini hakuna uzima wala uponyaji. Lakini amebaki Yesu jioni ya leo, ametembea kwenye anga la Iyunga, amekuja mahali hapa, anasema njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amebaki Yesu Emmanuel, mkombozi wa watu wote, asiyechagua, asiyebagua, asiyedharau, asiyesahau, anayethamini, anayeheshimu, anajielewa, anatambua nafasi yake, na yuko mahali hapa kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye atasema niko tayari Yesu kuja kwenye maisha yako, ubadilishe hatima ya maisha yangu. Ni mtu mmoja tu anaitwa na Yesu kwenye viwanja hivi. Yuko mtu mmoja tu aliyeondolewa akili, aliondolewa ufahamu. Yuko Yesu peke yake ambaye amebaki sasa. Umechoshwa na dunia, umechoshwa na ulimwengu, amebakia Yesu wa heshima. Na sisi tulikuwa kama wewe, na sisi tumetoka huko huko, lakini tangu aingia Yesu liko badiliko tunaliona. Inua mkono wako kama unanielewa. Inua mkono wako juu kama unanielewa. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, tunaleta watu hawa kwenye mkutano huu. Wako watu wana siri hapa, hawana pa kusemea. Wako watu wana shida, hawana mahali pa kuongelea, lakini saa hii wako hapa, wanataka waongee na wewe. Ikiwa yuko mtu ambaye shetani aliiba ufahamu, aliondoa ndoa yake, akaweka magonjwa, akaweka shida, akaweka mawazo mabaya, lakini tunamleta mtu huyo kwenye viwanja hivi katika jina la Yesu. Baba, tawala mahali hapa. Tangu sasa natangaza amani, natangaza amani katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako namna hiyo, shusha mkono wako chini, shusha mkono wako chini, inua mkono wako juu kama wewe unataka kuokoka. Kama yuko mtu ambaye anasema nataka nimpe Yesu maisha, unahitaji uanze na Yesu kwenye maisha yako. Usiogope, kwa sababu ipo neema ndani ya maisha yako, iko nuru inatembea sasa. Inua mkono wako juu kama unataka umpe Yesu maisha, abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako. Nyanyua mkono wako juu. Nileteni huyu kijana hapa mbele, sogeza tu hapa, wewe mje naye hapa katika jina la Yesu. Lakini kama kuna mtu ambaye ana shida, ana ugonjwa ambao unamtesa, unamshinda, asante binti yangu, sogea. Kama kuna mtu ana ugonjwa ambao ni wa siri au ana tatizo la siri, Yesu ametembelea kwenye lango sasa, anahitaji kuongea na mtu, anahitaji kuponya. Kuna watu umeshindwa kuwaambia hilo tatizo lako, kuna watu umeshindwa kuwaelekeza hiyo shida ulionayo, lakini Yesu yuko hapa, anahitaji kuponya live, bila chumvi, bila sabuni, bila mafuta, bila chochote. Yesu asaidiwagi kazi, akishuka anakuja mwenyewe. Yesu asaidiwe na mafuta, asaidiwe na vireso wala na keki za upako. Yuko hapa sasa, nasema yuko hapa jioni ya leo. Naona nguvu za Mungu zilizo hai zinamhudumia mtu mmoja aliyepoteza raha, aliyepoteza furaha. Namtangaza Yesu anayeishi juu ya maisha ya watu.
Yesu yuko kwenye madhabahu hii. Usiondoke na mzigo uliobeba wakati Yesu anaongea na wewe wakati huu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, nina kila sababu natangaza kila ugonjwa, kila shida, kila roho mbaya iliyokaa kwenye mwili wa huyu mwanamke sahihi, hii shida aliyoisema kwenye madhabahu ni ya kwako Yesu mwenye uzima. Natangaza Bwana, kutangaza maisha mapya, natangaza ukurasa mpya. Nasema wote waliokutupia ugonjwa leo na urudisha mara saba kwa adui zako wote. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tangu sasa unakuwa mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima kwa jina la Yesu aliye hai, uwe mzima tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza maisha yako, natangaza jina lako la kuita kwenye madhabahu hii. Maisha yako yanaitwa na Yesu leo. Tangu sasa akili yako, ufahamu wako, njia zako, Yesu anatangaza uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima katika jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, katika uwezo na nguvu zako ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, iko nafasi mpya juu ya mtoto huyu. Nasemesha kwa jina la Yesu ile neema ambayo shetani alikamata hatima ya mtoto huyu, leo nasemesha badiliko na baraka kwa jina la Yesu. Natangaza baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Utumishi wa neema ukawe juu yenu. Inua mkono wako makutano, sema: Bwana Yesu uliye hai, naleta maisha yangu kwako, naleta maisha yangu kwako, naleta familia yangu kwako katika jina la Yesu. Ya kale yote yanapita. Ikiwa kuna maroho yanacheza kwenye familia, yanacheza nyumbani kwangu, yamefunga wokovu kwa mume wangu, natangaza leo ukombozi ukatokee katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baraka za Bwana ziwe pamoja na mkutano huu.